Mbaraka wa single mother kibibilia. Mama yeyote mwenye mtoto, aidha umefiwa na mume au umeachwa na mwanamume aliyekuzalisha kwa sababu yeyote ile, umejikuta unaanza kulea watoto ukiwa peke yako. Kuna mbaraka wa kibibilia ambao ukiufahamu maisha yako hayatang'ang'ana kabisa. Mbaraka wa kwanza ni nyota ama kibali ama utukufu wa mtoto uliye naye. Kibibilia, kitabu cha Mwanzo sura ya 21 kuanzia ule mstari wa 8 utasoma habari ya dada anaitwa Hajiri. Huyu ndiye aliyekuwa single mother wa kwanza kwenye Biblia, anaitwa Hajiri. Mbaraka wa kwanza wa single mother ni Mungu anakufanikisha kupitia nyota, kibali ama utukufu wa mtoto wako uliyemzaa. Hapo utakuta wanawake wengi wanaolea watoto peke yao wanafanya kazi zao halali na mambo yao yanawanyookea vizuri. Wengine wanafikiri ni bahati, wengine anasema tu Mungu amenipendelea kwa sababu mimi nimeachwa. Hapana, Mungu anatumia utukufu wa mtoto, kibali cha mtoto, nyota ya mtoto kukufanikisha wewe mama, kwa ajili ya huyo mtoto kukaa vizuri. Ni huyo mtoto amekuja na hatima nzuri. Kwa hiyo kwa sababu ya hatima huyo mtoto, Mungu anahakikisha wewe unafanikiwa, unapata mali, unapata pesa, ili mtoto aweze kuifikia hatima yake. Kwa mbaraka wa kwanza unatokana na kibali ama nyota ama utukufu ambao mtoto wako amekuja nao. Maandiko anasema Mungu alimwambia Hajiri kwamba na huyo mtoto nitamfanya kuwa taifa kubwa. Maanake mtoto kwa sababu alikuwa amebeba agano la baraka za Ibrahimu, Hajiri alifanikiwa. Kwa hiyo kuna mwanamke anafanikiwa kwa sababu watoto wake wamebeba mbaraka. Unashughulika huko peke yako, unapambana na kazi zako, mambo yanakunyookea kwa sababu kuna mtoto wako ama wao watoto ulionao wamebeba baraka. Namba mbili, watoto wako, mbaraka wa aina pili kibibilia unaonyesha mtoto wako anapokwisha kukua. Kama mama umemlea vizuri mtoto wako, maandiko yanasema watoto ni silaha ambazo Mungu anakupatia wakati wa ujana ili usione aibu utakapopigana pambana na adui langoni. Sasa watoto wanapokuwa wakubwa wanafanyika baraka kwa wazazi. Hata kwenye familia ambazo zina wazazi wawili tumeona baba na mama yupo, lakini mtoto ama watoto wakishakuwa wakubwa wanafanikiwa, anayepewa kipaumbele zaidi ni mwanamke. Hiyo ni kibibilia. Mungu anamwambia Hawa, uzao wako utamponda ibilisi kichwa. Maana yake pale ambapo wewe ulishindwa, uzao wako utashinda. Pale ambapo wewe ulifeli, kile ambacho kilikukwamisha wewe, uzao wako utaponda hiyo mamlaka, utaponda hiyo nguvu. Mtoto ameshakuwa kwa sababu umemlea vizuri, kimaadili mazuri, umemuonya, umemtengeneza, tabia yake imekaa vizuri, hujamdekeza, hujamlea hovyo. Anapokuwa mkubwa anamkumbuka mama yake, anafanyika baraka baada ya jitihada zako za miaka mingi. Hiyo ni baraka miwili ambayo kila aliye single mother amepewa. Lakini jambo la tatu, kama unajua umezalishwa na sasa unahitaji kuingia kwenye ndoa, bado hujazeeka, unatamani ndoa nyingine kama single mama, kumbuka hili, kuna maombi ya naitwa maombi ya rehema na kujitenga na agano la kwanza. Kila mwanamume uliyezaa naye kuna agano umetengeneza naye katika ulimwengu wa roho. Kila mwanamume uliyezaa naye kuna agano umetengeneza naye katika ulimwengu wa roho. Ile agano linasimama rohoni kiasi ambacho hata akija mtu mwingine akitaka kukuoa wewe, shetani kama mshtaki anasimama mahali penye uhalali, anaonyesha tayari kuna agano lingine la ndoa ambalo limesimama kwa ajili yako, kwa sababu tayari kuna mwanamume ulikuwa naye, lakini pia mtoto huyo ni ushahidi wa hilo agano la ndoa ambalo ulikuwa nalo. Kwa hiyo adui anasimamisha hapo, na ndio maana kwa sababu agano lina nguvu, ndio maana utakuta mama wengine wanashindwa kuacha mahusiano na yule mwanamume aliyewazalisha. Na watu wamekuwa wakiimba wimbo mbaya kwa wamama waliozalishwa wakisema kwamba masingle mother hawaaminiki kwa sababu anaweza kuwarudia waume zao. Kwa nini anakuwa anashindwa kujizuia kwa mwanamume aliyemzalisha akamwacha? Kwa sababu ya agano. Agano lina nguvu kuliko hisia.
Agano lina nguvu kuliko maamuzi ya kibinadamu. Sasa ili single mother aweze kujitoa kwenye lile agano la kwanza na aweze kuanzisha agano jipya la ndoa, lazima ajue namna ya kuyatumia maombi ya rehema na maombi ya kujitenga na agano lile la kwanza kupitia damu ya Yesu. Mungu ni rehemu. Kwa ajili ya lile agano la kwanza ninaomba rehema na ninavunja lile agano la kwanza, najitenga na lile agano la kwanza kwa damu ya Yesu ya agano. Lile agano haliko tena, lile agano sio sehemu yangu tena. Unalikana, unavunja lile agano la kwanza kupitia damu ya Yesu. Unapokuwa na maombi ya namna hiyo mara kwa mara, unapoteza nguvu na ile sumaku inayokufunga kwa yule mwanamume wa kwanza, na itakufungulia mlango kwa ajili ya mwanamume mpya kwenye maisha yako. Kwa hiyo adui hatakuwa na kitu cha kukushtakia mbele za Mungu pale unapotafuta kuingia kwenye ndoa ya kwako nyingine. Hiyo ndio njia pekee. Kwanza una mbaraka wa kwanza watoto ambao kwanza nyota ama kibali chao ama taa yao inakufanikisha, unafanikiwa. Namba mbili, umewalea watoto vizuri kwa maadili bila kuwadekeza, kiasi ambacho wamekuwa watu wa kuzima au vijana wakubwa sasa wana yale maadili yanakuwa baraka kwako uliowatunza nayo. Namba tatu, maombi ya kujivunja lile agano la kwanza la mwanamume wa kwanza, maombi endelevu mpaka utakapoona Mungu anakusemesha kwamba limevunjika. Usiseme nimeomba leo, omba mpaka Roho Mtakatifu akusemeshe kwamba limevunjika. Ukifanya hivyo, mwanamume mwingine akija kwako, pamoja na kwamba una mtoto, kunakuwa na sumaku ya kimungu itamuonyesha kwamba wewe unaweza kuwa mke mzuri bado. Yale maneno ya watu hayatakuwa sehemu ya athari kwenye maisha yako, ya kwamba mwana single mother hawezi kuaminiwi. Single mother anaweza kuaminiwa kabisa na akawa mwanamke ama mke mzuri. Jambo la kukumbuka, si kitu kizuri kutafuta kwa single mother kwa hiari yako. Haya ni mahubiri kwa wale ambao kwa bahati mbaya mazingira hayakuwa fair kwako, umejikuta ni mjane au umeachwa na mwanamume ambaye ulimwamini sana. Sio mtu ambaye ametoka kwa hiari, ameenda kutafuta mtoto makusudi, akamkataa mwanamume kwa sababu anataka kuwa na mtoto. Biblia, sijaona mahali Biblia ikisema hivyo kwa habari yako. Na mahali nilipoona pekee ilikuwa kwa Tamari na haikuisha vizuri, na mahala pengine ilikuwa kwa watoto wa Rutu, haikwenda vizuri. Ili watoto wawe baraka, hakikisha unafanya toba ya kweli, unawalea vizuri, unafanya kazi yako halali kwa bidii. Usiende kuuza mwili wako, usiuze mwili wako, unapoteza huo utukufu na utaua taa ya mtoto wako. Ukifuata haya maelekezo ya leo, Mungu atakubariki. Utashangaa maisha yako yatafanikiwa na hautajuta. Bwana akubariki kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa maelekezo zaidi, tafadhali nifuate kwenye inbox yangu. Naweza kushauri watu kwamba pamoja na Bwana atakuinua. Bado liko tumaini. Amen.